Chungulia chungulia huko.
Kuna mkaka kanibia simu yangu na nilikuwa na kimfuko mkononi.
Hapa hapa.
Kaelekea hivi hapa hapa ndio kwenye kichochoro kile pale.
Kuwa makini sana.
We dada, asikudanganye. Yaani usije ukakaa akakudanganya kabisa. Huyu hapa alipo hapa. Ana lolote, ana hela, ana chochote. Namlisha, namvisha, na hapa alipo anakaa kwenye mjengo wetu. Unanielewa? Sasa wewe kaa akudanganye. Haya, na wewe una aibu. Unatoka nyumbani unakuja kumdanganya dada watu huku barabarani. Unakuja kuwadanganya wanawake barabarani, una aibu. Dada, naomba ufanye uende. Wewe naye utanitambua nyumbani. Maana wewe usikii. Mwanaume mzima una hata haya. Unakaa kutongoza tongoza tu wanawake ovyo ovyo.
Yaani ungejua,
Utanikoma nyumbani. Yaani wewe mwanaume sijui nini utaacha umalaya.
yaani mke wangu huwezi jua sasa kilichokuwa kinaendelea pale.
Hapana.
Yaani ungekisikiliza ungejua nini kilichokuwa kinafanyika pale.
Kinafanyika kipi? Yaani wewe umalaya uache. Kipindi kile ulivyokuwa na hela ulikuwa unasumbua umalaya kutwa. Na saizi tena hela huna bado umalaya. Mimi ndo nakulisha, mimi ndo kila kitu, lakini umalaya juu. Hapana.
Hamna, nilitoka pale dukani. Ulichonituma nenda kukichukua. Yule dada nimemkuta pale analia amekabwa. Ndio nilikuwa namsikiliza.
Ai, tangu lini mtauka anawezi? Hawezi uliwaika wewe au ndio mlikuwa mnaibia na wenyewe kwa wenyewe? Ina maana yule mwanamke ulikuwa unataka kumpa hela ninazokupa mimi ndio ukampe yule. Pale ningechelewa kidogo tu ningekuta tena hampo, mngekuwa mmeenda guest. Alafu ungekuja kunipa viswahili hapa.
Yaani mke wangu hujui tu. Yaani wewe ninavyokupenda, ninavyokuheshimu, nifanye tena kwa wanawake wengine kama wale kweli?
Makubwa tu. Endelea na kazi yako, utajua mwenyewe na maisha yako. Endelea kuonga hela ninazokupa. Maana mimi mwenyewe naongwa na wanaume wenzio, alafu nakuja kukuonga wewe na wewe ukaonge wanawake. Jinga mimi.
Sio maneno mazuri hayo. Kwanza nifunge mlango tuingie ndani. Ila siku nyingine utakiwa kuwa hivyo.
Kazi.
Vipi wadogo zangu?
Utalala hapo blaza, kama kawaida.
Kama kawa. Sam katika mtaani anapita pita zangu hapo nikutana bi mkubwa mmoja. Anchazia kinoma yani. Oh, sijui Mandai umekuwaje sasa hivi?
Yeah.
Ai, mimi mkubwa kabisa anakaa anchazia mie.
Uchawi nini?
Anchazia sijui Mandai umebadilika, sijui umekuwa vipi. Sasa jinsi gani tunaleteana katika mtaani? Mwanamke yoyote akiongea mbovu kuhusu mimi, niambieni nimuoneshe. Maana nishaona katika huu mtaa shanipanda kichwani. Na mamtu wangu si mnamjua? Kichwani.
Mbona mnarusha kama hivyo?
Sasa unaingiaje maskani? Tunaona tumetulia, unaingiaje hivyo sasa?
Sawa, uone mbona mnarusha kama hivyo? Tulieni basi.
Sasa unaona maoni tumekaa unaingia hapa maskani ndio nini?
Tulieni basi, mbona mnarusha kama hivyo? Baridi hapo nyewe.
Mdogo wangu mimi nikajua sanga mvua ndakutua.
Sikilizia basi na yeye, mbona kama hivyo? Mna mchongo hapa.
Mdogo wangu umefeli babu, nipe.
Mna mchongo hapa babu.
Kidude hiki hapo nakiona kime.
Wah, nimemchukulia msista mmoja hapo kati kajishughulisha, mimi nikau
Nakiona kikoba hiki. T-shirt hili.
kuna ndala hiyo hapo ile.
Sio vitu vyangu.
Kiswaswadu iko hapo kama
Hiki mimi nitatumia tumia mimi.
iko kama unaenda kumpa mchumba kampe mchumba.
Hiki bwana apendeza tu fresh.
Kuna wanangu kama mnakula kuleni kwa hapo. Ile kibosi. Oa.
Nasema hapa mangu kauze mwanangu.
Baridi mimi naenda natembeza hata 70 ile hapo tunaua au si?
Baadaye tunafurahi au vipi mwanangu?
Oa wanangu ile baridi mimi mwenyewe ile naenda naunga tu hapo.
Oh, wadogo zangu. Ushakuwa noma. Mishale au vipi?
Oa baridi hapo wenyewe.
Baridi wadogo zangu. Kauze sasa mwanangu yako baadaye tupate hata kijani.
Kausha naye babu sina kustendia.
Baridi.
Vipi?
Fresh.
Good au sio?
Ndio.
Afadhali nilivyokuona hapa. Naweza hata tukaishi na mchongo wetu.
Na mchongo gani?
Wewe hujui michongo yetu.
Na baridi.
Kuna tambo ile hapo. Unakula ngapi?
Simu wenyewe ila blaza wako umenikuta sielewi ni mabovu kishenzi.
Baridi huwa hata 70 hapo yenyewe. Tuishi. Wewe mwanangu sana.
Mimi sikupingi ila kama nilivyokuelekeza mara ya kwanza sielewi blaza wako ni porosi. Hapa nyewe naona kichwa kinaniuma kishenzi.
Fresh basi. Mimi nakujua wewe mwanangu sana tunaishi kwenye michongo mingi. Huwa 50. Mimi nakuachia tambo hilo hapo huwa 50.
Mwanangu mishe zangu nazijua. Alafu mimi sija kukupinga katika masuala kama haya. Kila ukileta mchongo mimi naruka nao. Kila mchongo mimi naruka nao. Kila mchongo huu mimi nakwambia sielewi yote siko sawa, si unajua?
Sasa leo yani leo naniua baridi. Huwa 15 tumalize mzigo wa vita. Huwa 15 mimi nakuachia tambo hilo hapo.
Ah, ndugu yangu mchongo mbona kama kesi sasa hivi. Wewe 70 hadi 15 wewe teja.
Baridi, lete tambo langu. Sasa baridi hapo wenyewe. Fresh tutasomana.
Uhakika.
Ila sasa ukienda huko usiende kutangaza tena nimemkuta na tambo. Unajua mimi mwenyewe show zangu. Baridi hapo wenyewe tutasomana.
Baridi.
Ila mke wangu, kuna jambo moja ambalo lilikuja kunitokea hapa. Kuna mtu alikuja hapa akaniambia kuhusu ya wewe umeenda kwake, sijui umechukua wallet, sijui umekuwaje. Na yule mtu amekuja hapa ameniita mimi mjomba. Mke wangu unaambia watu mimi mjomba wako, mimi wewe si mke wangu wewe.
Taka nshangae kukuche salama. Usiongee mwanaume una gubu wewe. Jamani, sijapata kuona mwanaume una gubu. Ka ndugu wa mume, kumbe mwenyewe ndo mwanaume. Una nini? Asa wewe ungecheza mdundo kama unavyopigwa. Mimi nishacheza na mdundo tena umeukuta unapiga, ungesema ndio mjomba wangu. Asa kilichokushinda nini ungepasuka, ungesema wewe mimi mjomba wangu. Au ungetoboka.
Sasa mimi mjomba wako wewe.
Asa wewe kwani wewe si unafanana na mjomba wangu, sema ndio hivyo tu mimi mwenyewe nakustiri tu nifanyeje? Lakini bila hivyo si wewe unafikiri kuna mtu anakubali kuolewa na wewe? Mtu unakaja kunenepeana tu, usikae ukashtuka, ufanye mazoezi basi hata kitambi kipungue, wala una muda. Ha! Mwanaume ovyo wewe.
Unaona unanizalilisha sana mke wangu.
Ha!
Unanizalilisha, unanizalilisha. Haya sasa hivi na haya umechukua wallet ya watu, sijui umeiweka wapi kwanza.
Wewe hayakuhusu. Sitaki kabisa kupigizwa makelele kwenye kichwa changu, kichwa changu chenyewe hakipo sawa sasa hivi. Niache niende nikapashe mbili tatu, nikirudi sasa ndio utanieleza vizuri. Na kazi ya kukaa unacholalamika mimi wewe kukuita mjomba, kipi kikubwa mno? Kwani kosa liko wapi mpaka unalalamika mimi kukuita mjomba? We tena ukome.
Sasa inabidi sasa hiyo wallet unipe nikampelekee yule mshikaji. Na sitaki tena nikuone mazoea.
Nikupe ukampelekea wewe ndio ulichukua. Ile pale uchukue. Kila kitu chenyewe kimefubaa, niachege mimi niondoke.
Unaenda wapi sasa hivi unavyopendeza hivi unaenda wapi?
Wewe una wazimu, nikae ndani utakula mawe. Kaa hapo na nikirudi nikukuta ushapika. Alafu sasa leo upike tu ugali nakuja na kuku. Nadhani umeelewa vizuri.
Nakwambia tatambua kitu kana.
Tena wewe Amina.
Jamani.
Yaani wewe. Na umefuata nini? Umefuata nini kwangu? Na unacheka nini sasa?
Jamani. Kama Sega wewe una uvumilivu. Kama vile mke wako mwenyewe katoka akaenda kazurura huko kavaa kichupi mwisho huu nakwambia. Wewe umekaa tu hapo.
Sio nikwambie kitu kimoja Amina. Usipende kufuatilia sana maisha ya watu. Maanake wewe umri wako haupaswi kabisa kufuatilia vitu vya watu, tena mahusiano ya mtu. Kinachokufanya wewe ufuatilie madirishani mwa watu, uchungulie chungulie, wewe unafaidika na nini?
Tena leo kakuweza kakuchama mpaka majirani wote wamesikia. Nikwambie. Kwanza nikwambie. Nakukuona tu hapo. Nakutafutia kitoto cha 2000. Kinaitwa Rukia. Kina mtako. Au ukimuona wewe udano chenyewe mwachana naye.
Sio nikupe taarifa ambayo ulikuwa hujui. Mimi Nonje ni mke wangu. Afu Nonje nampenda na hakuna mtu yoyote anaweza kuja kuvunja upendo wetu. Si unanielewa? Nampenda Nonje.
Mwenzako hakupendi. Umekaa hapo kishati kimekupauka kama kidaftari cha msomi nakwambia. Umekaa Mungu wangu mwenzako yupo huko. Katoka mama.
Kaenda kupata moja moto nyingine ya baridi. Mimi nakwambia nakutafutia mtoto 2000, achana na mshangazi wewe, kila siku akirudi pombe. Mara leo hivi, mara ndani halali, siku mbili siku tatu analala nje. Achana naye nakutafutia mwanamke.
Hebu ondoka kwangu kwanza. Ondoka.
Utapata shida maisha yako yote.
Ondoka hapa, sitaki kuona.
Ndio nakwambia, nakupa taarifa. Kwenda.
Ah, Lizo, naamini ulichokuwa unakihitaji nimeshakupatia na umehakikisha kila kitu ulichokuwa unakihitaji kipo katika wallet yako. Sasa kuna hili moja ambalo unatakiwa uzingatie. Ulipofika pale milangoni mwangu na kuniita mimi mjomba wa mtu uliokuwa naye, ni swala sio la ukweli. Ningependa ufahamu kwamba Nonje ni mke wangu halali, na ningependa ujue kwamba Nonje ni mke ambaye ninampenda na sipo tayari kuona nakosa upendo wake. Hili uzingatie. Sitopenda tena kukuona ukiwa karibu na Nonje. Nonje ni mke wangu, nampenda na hakika yeye ananipenda. Kwa hayo yaliyotokea, nisingependa kuona najirudia, na angekopo mtu mwingine tayari mngeshaingiana maongoni. Napenda tu kukupa taarifa hii, sitopenda kukuona tena na Nonje. Nonje ni mke wangu, ninampenda na ananipenda, si umenielewa?
Mimi nimekuelewa.
Na kae ufahamu, mimi sio mjomba wa Nonje, mimi ni mume halali wa Nonje. Kaa ukijua hivyo.
Hawa wanawake wengine wauaji. Yaani mumewe ananitambulisha mjomba wake. Afu eti njoo masaa 24. Ah.
Mwanangu, vitu kama hivi ndani ya vikosi.
Ah, hivi mimi haviwezi kukosa. Na hivi vitu umenifundisha wewe. Mimi mwanzo nilikuwa sinaga hivi. Siwezi kupita siku sasa bila kukata hivi.
Sasa unajua hii starehe bwana, la ajipe mwenyewe. Nani atatoka huko aje kununulia vitu kama hivi?
Lazima ujipe.
Sio lazima tukavipate baa. Shanso. Alafu unakumbuka ile siku ile Jumamosi tulipokuwa pale Masai,
Nakumbuka.
ile chua nimeondoka naye.
Ah, we.
Nonje. Nimeondoka naye. Yes, nimemuona pale shogo shogo. Maana kuna savana mwana, nikasema huyu ngoja. Piga savana nikamchanganyia. Yaani kapiga mbili na muona mtu kashalegea, anasema sijajua kama maji mara moja. Nimemgusa hivi tuanze kuingia mtaani. Wewe tu. Na mimi zangu nafikia na kuachaje.
Ah, wewe tena, yaani kwenye swala swaga sijawahi kukupinga hata siku moja.
Basi bwana, nimeingia naye mpaka mtaani.
Ah, wewe mwanangu una hatari. Wewe sikuwezi.
Mwenyewe si mbona mtu amesimama? Na mwachaje. Mtoto kama yule, hata ukimwambia mtu shemeji yako anasema lakini sasa tatizo lake nini?
Sasa gani?
Demu mwizi. Mwizi vibaya.
Yaani hapo sijakuelewa sasa. Maana umetoka naye vizuri sasa mwezi, yani mlifika njiani kipindi mnaenda ghetto mliibiwa, maana kuna masela napo pale. Au vipi yani?
Nimeenda ghetto, nimeruka fresh mpaka asubuhi. Na show yake nimeikubali, sijawahi kukutana na show kama hiyo. Anaondoka mara anishika hapa, sijui alishika sehemu gani yule mtoto. Ng'ombe naondoka. Sijui maeneo haya, sijui huku. Naondoka. Nyuzi zote zimekata wewe, mimi nasema tunaenda.
Ah?
Jicho limenitoka. Kumbe mtu anachukua waleti. Anachukua waleti katembea nayo. Na mimi nikasema sio kinyonge. Nikamuingilia pale mtaani kwao, kaniambia anaishi na mjomba wake. Nilivyoenda mimi sijauliza. Mjomba wake tia maneno, tia maneno, tia maneno, nikamwambia bwana mjomba wako kachukua waleti. Kwa hiyo basi mimi nataka waleti yangu. Na mimi si unajua kuna vitambulisho vyangu vile kuna niliwe pale ya maana sana.
Ah.
Mjomba wake hajaongea chochote, na hisi anajua kama yule Nonje ni mwizi. Hajaongea chochote. Mimi nikasepa zangu.
Hapo kwenye mjomba wake hapo. Hapo ndo ulipokosea. Yaani ina maana wewe umetoka kwako ukaenda kwa Nonje ukamkuta mjomba wake. Yule sio mjomba wake. Yaani yule ndo mwanaume wake ambaye anaishi naye. Yaani yule ndo mwanaume ambaye wadogo zangu kipindi yule anahamia, wadogo zangu ndo walienda kumshushia vyombo. Sasa kipindi wanamshushia vyombo alikuwa na yule mwanaume na alikuwa anamuita mume, yani ina maana yule ni mume. Ila sasa shida ya mwanaume mwenyewe yule boya, hela hana. Yaani hana hela, ndio maana unakuta Nonje anatoka usiku anarudi asubuhi, yeye ndo anamfuga yani. Yaani kuishi na mwanaume kama yule anataka moyo, na unakuta anagongewa demu wake kama hivyo, waone anafanya wanavyojua wao. Hivyo yani hilo ulichokifanya sio kizuri. Yaani usije ukarudia tena kutoka kutoa la zao, usije ukanitafutia matatizo.
Yeah. Hapo sasa ndo nimeamini kama yule mumewe. Unajua mimi nimekutana naye muda anakuja huku. Nimekutana naye. Na yeye ndo kanirudishia waleti. Umeona? Kanirudishia waleti, namuona hati ya huruma au mimi pale Nonje mke wangu sijui nini, lakini nikawa bado sijamwamini. Demu mjanja kama yule hawezi kuwa na mwanaume kama yule. Umeona?
Yule mwanaume yule anaonekana yule ndo king'ang'a, yaani yule kamng'ang'ania yule mwanamke. Kwa sababu hata akitoka pale najua hana pa kwenda, ajua anaanzia wapi, anamalizia wapi.
Da.
Yaani ni hivyo yani wanaume sisi da. Sasa mtu unaelewaje na mwanamke yani? From nowhere unakaa kwa mwanamke.
Oya, nimemkuta anaosha vyombo.
Ah? Ah, mapenzi uchizi ilivyo. Yaani mapenzi mwanangu. Huwezi kuamini, yani peace kama ile pale inatoka na boya kama yule. Dharau unajua. Sema nini unajua? Hapa kilichobaki hapa si kupanga weekend hii tunaenda wapi? Kwa sababu hapa hamna chingine. Wewe waleti yako tushapata.
Waleti nishapata.
Sema nini unajua? Weekend hii wapi?
Weekend hii Masai kama kawaida.
Ah. Sasa pale mimi siwezi kuenda, yani kifupi tusiende tena pale. Ah. Sababu inawezekana mimi nanunua bia, natoa hela zangu mimi mwenyewe nanunua bia, anakuja Mandai anachukua bia, hajaomba, hajafanya nini, yani usela. Na unajua siwezi kumfanya chochote mtu kajazia anamfanyaje sasa?
Wala akishapiga chingili zao. Shangaa akija pale bia wanuyo pombe kali tu mwanangu.
Au sasa hata kama akija kuchukua bia yangu mimi namfanyaje wakati simuwezi? Mtu kajazia vile.
Wauni wale mtu anaweza kupiga kisu.
Ah.
Mambo mengi. Usijali. Weekend hii tutaingia, tutakupanga. Ile ule chura naye lazima nimcheki.
Nataka uingie naye tena. Atakuibia nguo hizo, shauri yako.
Nataka nimfundishe maisha yalivyo.
Mke wangu Nonje, yaani hii siku ya leo imejirudia, ni kama siku ile tulivyokuwa kwenye nyumba ya kule kabla tujatoka kule kuja hapa kuishi. Tulikuwa wenyewe tunakaa kama hivi tunapiga piga story. Nimekumbuka, lakini kuna kitu nataka nikwambie. Kuna dada mmoja hivi hapa mtaani anaitwa Amina. Yaani yeye huyo Amina kila mambo ya mtaa lazima yajue. Na juzi juzi tu hapa nimemkuta hapo kwenye dirisha sura nani hapo amekaa hivi anachungulia. Sasa sijui anachungulia kitu gani na sijui alikuwa anasikiza kitu gani.
Huyo Amina cha upepo. Maana mtaa huu wote kuna Amina mmoja tu cha upepo peke yake, hamna hata Amina mwingine. Huyo huyo mume wangu. Haya, Amina cha upepo mbea yule.
Mm?
Yaani yule ni mchonganishi, maana sio mbea, ni mchonganishi mume wangu. Siku usije ukashangaa unakutana naye njiani akakupa maneno na wewe ukajaa.
Mm.
Mwenzangu yule mchonganishi yule hapendi kabisa kuona watu wakielewana. Oh, aya.
Kweli kweli yule anaonekana maneno sababu hata nikikutana naye ni mtu tu wa kufanya anajua jua mengi, anajua ya huku, anajua ya huku, anajua haya, anajua yale. Yaani ni mtu ambaye aonekana mtaa wote kaweka hapa.
Huyo Amina cha upepo mume wangu ndo huyo huyo ninakwambia mimi, yaani huyo. Ah, yule balaa. Danga, danga.
Yaani mke wangu, Mambo gani sasa unafanya ndio ndugu yangu?